Mara nyingi umekuwa ukimwona Rey Jons Chui Jike na umekuwa ukimwona na hang sana na wasanii, mara nyingi yeye yuko karibu na wasanii au watu maarufu au kwenye michongo mingi sana, mfano kama Clouds au eventi zozote kubwa, na umekuwa unajiuliza huyu dada ni nani? Kwa nini yuko karibu na wasanii? Kwa nini anafanya hivi na hivi? Kwa nini wasanii wamemzoea sana? Kwa nini hata mtandaoni akiposti picha watu wengi wanao comment ni wasanii? Leo Ayo TV imekusogeza mpaka mahali ambapo anaishi. Itakupa nafasi ya kumfahamu vizuri Rey Jons ni nani, Chui Jike ni nani, kwa nini ni Chui Jike. Karibu sana, mimi naitwa Vido Vidox, niko na Katunzi TZA na hii hapa ni Ayo TV ENT. Tukuzungumzie hiyo unaosema kuwa karibu na wasanii, kufanya kazi na wasanii. Unafanya kazi na wasanii kama nani? Na unaelewekaje kwenye hiyo picha kwamba uko karibu na wasanii? Yaani mtu aielewe vipi kwamba Rey Jons afanya kazi kwa wasanii kama nani? Ana kampuni, ana ofisi, ama yeye yuko chini ya nani? Mama saa nyingine unaonekana sana na watu wa Clouds.
Okay. Rey Jons anafanya kazi na wasanii kama event coordinator. Ni mratibu wa matamasha. Of course, kazi yangu hii ilianzia mikononi mwa Ruge Mutahaba. Mimi nilikuwa niko pale THT na nilikuwa nafanya coordination. THT ilikuwa inafanya event nyingi sana ambazo kimsingi zilikuwa zinapita mikononi mwa Ruge. Na Ruge kwa sababu ya ubize wake, so most of the time alikuwa ananiachia majukumu mengi nayafanya mimi. Kwa hiyo connection ya kuanza kwa nini nafanya kazi na wasanii ilianzia pale. So ikawa inatokea kazi zile ambazo zinahusisha wasanii wengi ambapo nahisi nilikuwa naimudu sana. Kwa hiyo kiasi ambacho Ruge alikuwa yuko very comfortable kuniachia jukumu lote nikalifanya, pengine hata asipige simu wala hata kutokea kwenye hilo eneo la tukio. Kwa hiyo ile kuwezesha kufanya jambo kwa umakini na kwa kunyoosha ndio ikanifanya niwe moja kwa moja kwenye sehemu zake zote ambazo alikuwa anahusika kwenye kufanya event. Haijalishi kuna msanii, hakuna msanii, as much as ni event, mimi nikawa nahusika kwenye kusimamia na ratibu.
Kwa ufupi, historia yako na Ruge ilikuwaje mpaka ukaweza kuingia kote huko akiwa yeye ni mtu ambaye alitengeneza connection?
Historia yangu na Ruge mimi ilianzia, mimi zamani nilikuwa napenda sana kukaa, mimi of course maisha yangu mengi napenda sana kukaa na vijana na washikaji wangu wengi ni wanaume. Kwa hiyo kuna vikundi kundi zile camps camps zile za vijana, mimi nilikuwa napenda sana kujoin nazo. Najua zile mnatoka camp mnaenda sijui Coco Beach, sijui mnaenda wapi huko Bagamoyo kwenye costa zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanyaga zile, lakini nilikuwa kama event ikitokea mimi ndo MC wao yani. Kitaa kitaa ile napandisha wasanii wa kitaani. Ya kitambo hicho wananijua maeneo ya Ukonga huko, mimi nilikuwa ni yani nikitokezea enzi zile Amina Chifupa ndo alikuwa yuko juu, kwa hiyo mimi ni kama ndo Amina Chifupa mtaani. Kwa hiyo ikatokea THT wanafanya kitu wanaita theater and education, walikuwa wanatoa elimu ya masuala mbalimbali kupitia sanaa. Kwa hiyo wakawa wanahitaji mtu ambaye atakuwa anaweza kuwakusanya vijana kwa ajili ya wao kuja kufanya hizo onyesho zao. So mimi nakumbuka mtu aliyenichukua kunipeleka ni mama mmoja anaitwa Aunt Sadaka, mwanasaikolojia. Tunafahamiana kwa sababu ni ndugu yangu. Kwa hiyo yeye ndo aliniambia, bwana, kwa unachokifanya naona ukienda pale THT kuna mtu anatafuta design yako, unaweza ikawa ni sehemu yako ya kusogezea siku. Ilikuwa ni kitu cha kawaida kidogo sana. Kwa hiyo ndo nikaenda pale THT nikajielezea. Of course sisi wengine CV zetu ni maneno zaidi. Kwa hiyo tukaongea na hakuwa Ruge sasa that time, hakuwa mtu mwingine, akanisikiliza, akaniohoji maswali mawili matatu, basi akaniambia nirudi kesho yake. Kesho yake nikarudi, akanipa task ya kufanya, nikaifanya. Basi baada ya muda tu akaniambia basi tutakupa project ya kusimamia miezi 3 kuona una move nayo vipi. Ndio ilipotokea nikafanya hiyo project, na kipindi hicho chote Ruge nakutana naye, lakini sio mtu ambaye nilikuwa na uwezo kumkaribia, nilikuwa ni kwa mbali salamu, naweza kapita wiki nzima unamuona, lakini huwezi, yani amkutani ile katika kupiga story na nini. So ile project nikaifanya for miezi 3, lakini sikuwa na ukaribu na Ruge. Baada ya project kuisha, mimi kazi yangu kimsingi ikawa imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo yule bosi wangu alikuwa anasimamia ile project akaniita akaniambia kwamba kwa sababu project imefika mwisho, that means hatuwezi tena kuendelea kuwa na wewe kwa sababu tutakuwa na namna nyingine ya kukulipa na nini na vitu kama hivyo. Sasa ile kwa sababu nilikuwa nishazoea kwenda pale naona vijana na enjoy, yani na enjoy tu kuona wanaimba vile wanacheza wanafanya nini, nilikuwa nafurahia. Kwa hiyo nikawa apart from kufanya kazi kilichonileta, bado nikawa nafurahia zaidi maisha ya kuwepo pale. Kwa hiyo nikasema okay, mimi kulipwa sio issue.
Lakini nahisi tu nahitaji hii platform ya kuwepo hapa. Lakini naipataje kama anayesimamia project kaniambia siruhusiwi kwenda? That means ninatakiwa niende hatua moja mbele, which nimfuate mwenye kituo sasa kujaribu kuongea naye na kumuelezea nia yangu na nini. Kwa hiyo nakumbuka nilichukua simu yangu na namba ya Ruge, lakini sijai kuwasiliana naye. Nilichukua tu kwa sababu ni boss wa pale. Kwa hiyo that day nilivyopewa hiyo taarifa nikajifungia sehemu. Kwanza niliumia sana kama kwa hiyo mimi natakiwa nirudi mtaani sasa. Jua unatoka nyumbani asubuhi kurudi jioni ni kitu. Kwa hiyo nikaona kwa hiyo nikawa na uzumu mtaa, kaona sasa kwa hiyo naenda kukaa na chini na washikaji tena. Kaona ngoja tu nijitose. Kwa hiyo nikachukua simu nikaandika message. Kumbuka niandika message ndefu, unajua message ndefu. Nimwandikia boss Ruge nikajitambulisha sana. Unajua unajitambulisha in details mpaka ajue kama anayeongea ajue ndio mimi au asi akachanganya, maana tuko wengi pale. Kwa hiyo nikamuelezea mimi ni yule dada naendaga na wasanii na madansa sehemu fulani na kujaga hivi, yani hizo details nyingi sana ili ajue kama ni fulani. Kwa hiyo nilimtumia ile message, afu nikaogopa sana kwamba da, siye kuwasiliana naye, nimtumia message atanijibu nini? Kwa hiyo nikaweka simu pembeni, nimetuma afu nikaweka simu pembeni, nikaona sio atanijibu nini. Nikakaa kama dakika 5 hivi, kachukua simu hamna kitu, haja reply. Kama dakika 10 nikakuta kajibu sawa. Na nukta nukta nyingi, yani kajibu tu sawa. Kwa ile paragraph niliyoshusha pale na neno sawa. Sawa kanielewa. Sawa yani umeelewa. Basi nikasubiria kwa sababu nilimwomba kuongea naye. Kwenye hii message yangu nilimwomba kwamba naomba nafasi ya kuongea naye. Alivyojibu sasa nikasema ngoja tu nisikilizie. Kwa hiyo pale alikuwa anakuja kuanzia saa 11. Kwa hiyo saa 11 kati anakuja unamuona, yani kuna ile ofisi ile ilivyokuwa ilivyo, gari ikiwa inakuja unaionea mbali kwamba yule anakuja hapa. Kwa hiyo na gari yake tumeshaika ili tunaijua. Kwa hiyo wakati anakuja mimi ndo pressure ikapanda sasa. Naongea naye nini? Unajua? Mtu mkubwa yule unamsikia tu hivyo. Kwa hiyo naye Ruge ni mtu ambaye alikuwa anajua kumsoma mtu. Kwa hiyo alivyokuwa anaingia, yani naona kabisa ndio sehemu ambayo anatakiwa kuingia tukutane, mimi nikakwepa. Yani tukapishana sasa, yeye akaingia mlango huu, mimi nikatoka mlango huu. Kwa sababu nilikuwa naogopa, yani sijajipanga vizuri, pressure ilikuwa iko juu sana. Hivyo kwa hiyo alivyoingia ofisini mimi namuona kaingia ofisini, mimi nikawa nimetoka nje, sehemu ambayo madansa wanacheza. Kwa hiyo tukapishana pishana kama mara tatu mara nne, mimi namkwepa makusudi. Kwa hiyo nahisi yeye alijua, na kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa Ruge ni mtu ambaye alikuwa anajua kukufanya, yani kuongea na wewe kwa mazingira ambayo wewe uko nayo comfortable. Kwa hiyo nafikiri aliona kama huyu nikimuita ofisini na jinsi ninavyomuona hawezi kufunguka. Kwa hiyo niko kwenye mazingira ambayo yani sio mazingira ya kwake, sio mazingira ya kuongea, yani kimsingi ni kama alifanya mimi niwe comfortable kuongea naye. Kwa hiyo ni kama tulipishana tu bahati mbaya. Pale pale akani, afu uliniambia nani, unataka kuongea na mimi? Ulikuwa unasemaje? Nikamwambia okay, boss, ongea tu haina shida. Yani anavuzuga anaongea na simu na nini zile, yani kunitoa kama mimi ni mtu wa kawaida. Kwa ndo nikamuelezea tu, boss, mimi nilikuwa nimekutumia message lakini lengo langu nikwambia kwamba ile project nilikuwa naifanya imefika mwisho na nimeambiwa natakiwa nisimame na nini, lakini mimi nilikuwa napenda mimi kimsingi nimekuona, nakuona una kitu. Nakuona ni mtu mmoja kama anaweza kuwa kipindi kile niambia anaweza kuwa kama producer. Unajua Tanzania tuna lucky ya producer, ma producer wapo kabisa, watu wanaweza produce vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri una kitu nakuona, hebu na project nataka nikupe nione utaifanyaje, then tutajua utafanyaje, lakini sikupromise kukulipa kwa sababu sina means ya kupata hela kwa sasa, lakini ikitokea nauli na vitu vidogo dogo watakuwa wanakusort, ila kwa sasa hivi sikupromise chochote. Kwa hiyo mimi ni ile nafasi tu ya kuambia kwamba wewe unakuja kwangu, ikawa tayari ndio mshahara. Ya basi nikafurahi, nikarudi zangu home. Kesho yake kama kawaida nikaamka, sometimes unagongea ile nauli za kuungaunga nini, lakini unatimba, fika pale na chill mpaka jioni, naondoka zangu. Kwa hiyo akanigega kazi yake moja ilikuwa ni anatengeneza film, tengeneza hiyo nani yake movie, tukaenda Kigamboni kushoot hiyo kitu yake. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa muoga sijui vitu na nini, japo nilikuwa najaribu sana kupambana kuhakikisha kwamba nisimwangushe. So nilikaa najaribu, anaona nakosea lakini akawa tu ananiambia unajitahidi fanya hiki na hiki na hiki, lakini katika hali ya kawaida ukiwa unafanya vitu kama hivyo, yani wewe unatakiwa kuwaza mbele zaidi ya sisi tunapowaza. Yani ukishajua kwamba tunaenda location, kutahitajika nini, sio swala ambalo unafika ndio unatakiwa kutafuta. Yani unatakiwa kujua pale tukienda tutahitaji maji, lakini apart from maji watu wanataka kitu fulani. Wewe unawaza mbele. Kwa hiyo ananipaga hiyo akili. So Nikafanya project kiukweli kwangu mimi nikiangalia haikuwa na successful kubwa, lakini kwa sababu alikuwa anajua ndo najifunza, so akanipa nafasi nyingine na nyingine kidogo kidogo, na mimi nikaa nikiwa kwenye mazingira yale ya kazi najiongeza kufanya vitu ambavyo sio vyangu, lakini naona labda kitu hakijakaa sawa, mimi naamua tu kuweka vitu sawa. Nakumbuka mimi wakati naingia pale watu wanaweza kuona tu kawaida wakachukulia vitu simple, lakini mimi nilikuwa nafanya, wanaonijua from mwanzoni wanajua kabisa kama nilikuwa naweza nikafika asubuhi kwa nafasi yangu nilikuwa ni sio bosi, lakini nina nafasi kwa sababu nilikuwa nasimamia vitu. Hiyo simamia tu vitu unakuwa tayari ni una hivyo, kwa sababu wale wengine watu walikuwa vijana wadogo madansa. Lakini mimi nilikuwa nikifika naweza nikachukua fagio nikafagia ofisi, nikafuta vumbi, nikapanga fresh, kaingia sehemu yao ya nguo zile store, kwa sababu madansa wengi wana nguo zao zile za show, naweza nikazichukua zile nikaenda nikazifua, nikaanika, nikazikunja fresh. Waenda kwenye show naweza nikaona hii show nacheza ile wakivaa nguo fulani watapendeza na wapangia nguo hivyo. Kwa hiyo nikawa najiongeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri ile effort ndo akaona huyu bwana anaweza kufanya. Kwa hiyo nikapewa nafasi hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nilianza kama kusimamia dancers wakiwa wanafanya show, na kipindi kile show zilikuwa nyingi kaka. Inaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, yani mnapiga show kila siku. Kwa hiyo nilikuwa naenda nao kwenye show vile Maserena, si wapi wanafanya launch hivi, nilikuwa naenda nao sana. Kwa hiyo mkienda vile ndo mkirudi at least unakutip 50 50 hapo unaona mchongo.
Ulikuwa nyumbani unatokea ni wapi?
Nilikuwa natokea Ukonga, Magereza.
Na nyumbani ulikuwa unaishi na nani kipindi hicho?
Familia, nilikuwa nakaa na familia.
Na mshahara wako wa kwanza ambao ulilipwa na Ruge, sasa ukisema sasa hebu mlipeni mshahara, unaukumbuka?
Ya, nakumbuka ilikuwa 150,000. We. 150,000 nimevimba. Kwanza kitu nimefika nyumbani kwanza tuna bili ya umeme. Tena mimi ndo doni.
Mwaka gani hiyo?
Kwa kagani. Mwanangu sikumbuki, lakini unazungumza kama miaka 9 nyuma. Kitu kama hicho, muda mrefu kidogo. Mi doni hapo na 150,000. Kwenye daladala kwanza imekaa kwenye siti, unajua kuna mnagombania siti, magari mnagombania kwenda hivi. Kwa mimi niligeuza nalo nipate siti, nalipa 150 kwenda 150 kurudi.
So laki na nusu ni hela nyingi.
Hatari.
Hiyo inaweza ikampa mwingine nafasi ya kujua kwamba hakuna kukata tamaa, yani kwenye mapambano.
Kabisa, kabisa, yani mimi nani siwezi kuelezea in details hatua kwa hatua, lakini in general siku haikuwa rahisi. Yani bado nilikuwa na of course kuna kukatishana tamaa kwingi. Yani ulikuwa unafanya kitu unaona kabisa kwamba kuna watu hawakubali unachokifanya, wanakukatisha tamaa, kuna muda unakwazika, unatamani kusema bana mimi mbona sipati kitu basi mimi siendi. Lakini ndani yangu kuna kitu kinaniambia hebu go on, endelea, endelea. Na mimi nina mdogo wangu ambaye kimsingi ni kama yani ni mdogo wangu ambaye is my best friend. Na kipindi kile anapenda penda muziki, kwa most of the time nilikuwa naendaga naye pale THT kuwasu. Japo tulikuwa tukiwa maeneo ya kazi, yani hatujuani kabisa. Sikujui kama mdogo wangu, ili yeye aweze kujua vyangu, watu wanazungumzia nini, aweze kuniambia niweze kujijenga. Na mimi kwake pia same namsoma. Kwa hiyo unaelewa sijui. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda wote, lakini tuko kama washikaji tukiwa pale na mkuwa kama namjua tu. Kwa akawa ananiambia, tulikuwa tunarudi na mhadisia challenge zangu nilizokutana nazo kwa siku hiyo, na mwanangu leo da nimezingua hivi na hivi na hivi, ananipa ile kunipa moyo na nini, yani hivyo.
Kwa miaka hiyo hapo ndo bado haujaingia kwenye hatua za ndoa wala nini hapo.
Hapo mwamba kama mwamba kama kashatuliza.
Bado.
Kitambo. Watu hataki wasiala. Yaani mwamba akashazuia.
Uko naye.
Kashazuia kwamba hata huyo sadaka kunipeleka pale it's because ya mwamba. Link imetokea kwa sababu ni mamake mdogo.
Safi. Kwa miaka 9 THT na kazi za wasanii, tunajua unakutana na changamoto nyingi sana sana sana, lakini ambayo hutoisahau kwenye maisha ya kazi yako kiujumla ni ipi?
Changamoto ambazo nimekutana nazo ambazo sitosahau. Sema mimi najitahidi kusahau ili nisogee.
Moja ambayo ilikupiga kwenye maisha unasema da, hii bana, yani kwa nini siache tu hii kazi?
Mimi nakumbuka tu nilipata tu challenge ya moja kati ya wafanyakazi wenzangu. Sipendi kuzungumzia tu, ni kitu ambacho mpaka leo sijai kukisahau, lakini pia huwa sipendi kukizungumzia kwa sababu unajua kabisa si unajua alipiga, yani alifanya kitu fulani ambacho kilini disrespect sana, yani afu in front of people, yani haikuwa nzuri, to be honest haikuwa nzuri.
Piga zengo kwa bosi.
Na mimi kitu ambacho kwenye maisha yangu kipo, mimi najibiza kutosha, yani unajua nina jibii nyingi, kwa hiyo nahifadhi sana.
Gandishe.
Yani nagandisha, nahifadhi sana. Of course inanisaidia. Kwa Kwa hiyo nakumbuka tu hilo tukio lilininyima la kabisa, yani I'm like nililia from mimi nilikuwa nakaa Ukonga, ofisi ilikuwa Kinondoni. Nilipanda gari, nakumbuka nilinama kwenye siti, yani from gari inaanza mpaka nafika mimi sijui. Sababu nilikuwa naumia, yani nalia, yani kitu kimenikaa hapa afu kuongea naye. Yeah, yani aliniumiza sana. Saikolojia kiukweli ilinila. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilifika nyumbani nilikuwa na dogo, yani dogo nilikuwa ndo mdogo, mtoto wangu mdogo kabisa. Almost like mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Lakini siku mimi nilipiga naye story nikamhadisia what's going on. Yani nilikuta tu yani ndo faraja yangu. Yani ikabidi muelezee bwana nimeenda kazini hivi. Yani mhadisia kama naongea na mtu mzima ambaye anatakiwa kunipa ushauri kutokea pale. Kwa hiyo ni mtoto kwa anaviona mimi nalia anakuja tu anafuta tu machozi, anafuta tu machozi, ananikiss kiss. Lakini hivyo yani. Kwa hiyo nikaona okay, huyu anaumia lakini hawezi kunisaidia eh. Kwa hiyo mimi natakiwa nipambane kwa ajili yake. Yeah.
Safi. Mafanikio baada ya pale sasa yakaanza kuonekana kupitia kazi yako mwaka gani?
Mafanikio yalianza kuonekana.
Ambapo ukasema sasa mimi nakula matunda kazi yangu.
Ah, ndugu yangu mimi nakumbuka matunda kabisa, yani nimeanza kusema ehe, sasa mimi matunda nimeanza kuyala muda mrefu kwa sababu tunajua kwenye hatua unapoanza kama vile nimeanza kwa kusema kwamba kuwepo tu sehemu kwangu ni yani ni nini ninasema ni zaidi ya malipo, kuwepo tu sehemu, hatua ya kwanza. Kwa hiyo kuwepo kwangu nikaanza kupokea hiyo 50, maana nikapigwa 150,000 ni hatua kubwa. Kwa hiyo hatua niliyopiga kubwa kabisa nakumbuka 2015. 2015 yana
Uchaguzi pale. Event mengi.
chaguzi, event mengi kaka. Pale nakumbuka Boss Ruge hapo nishafanya kazi nyingi, yani kashaniamini sana. Kwa hiyo alinipa jukumu la kusimamia wasanii kwenye uchaguzi. Of course yeye ndo alikuwa ni ndo mkuu, lakini kwenye ground nakuwa mimi. Kwa hiyo ile swala la kusafiri nchi nzima kuzunguka kufanya kampeni na wasanii kiukweli ilinisogeza sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu.
DMs.
Yeah, kaka, noma.
Leo tumekuja kwako safari kwa sababu unasema ambaye baba watoto wako mlianza naye muda mrefu. Safari yenu ya kimaisha ambapo mkasema sasa rasmi tu utoke Ukonga uishi naye ilikuwa ni mwaka gani, na mpaka huku kwako kuja kuanza mambo ya chakato ya kusema hapana, pambana sana nianze kutupa kitofali nini tujenge tuishi, hiyo michakato yote ilianza kutengenezwa ndani ya mwaka gani?
Mi Mwamba kaanza kunielewa kitambo, alafu mimi kitu ambacho kipo ndani yangu, mimi sio mtu ambaye mambo mengi. Kwa hiyo mimi toka Mwamba tupo nilikuwa tu kwamba tunajua sisi tunaanzaga kujipelekaga mapema. Kwa hiyo mchizi alikuwa anakaa Sinza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaanza trip za Sinza nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na chill pale kwa sababu yeye ni mtu wa kusafiri. Nikaona kwamba Sinza mbona kama mimi mtu yani ni kama nina wife material kidogo nahisi. Kwa hiyo nikaona mbona kama ana spend hela nyingi pale ghetto, yani analipia nyumba afu miezi 6 upo, kodi inakwenda na nini. Kaona hivi kwa nini tu asiache kulipa hiyo kodi? Afu mimi nika chill zangu tu nyumbani pale. Hapo kashafumua kidude kipo. Yaani tayari niko vizuri. Yaani no mtoto si yani hapo ndo tunazungumzia tu story yetu ya maisha ilivyoanzia. Nilikuwa anakaa Sinza. Kwa hiyo wakati tuko Sinza pale ndo akarekebisha mchongo kama kuzuia hivi. Kwa hiyo nikawa nina ujauzito mpaka nikajifungua mtoto. Lakini sasa most of the time nakaa mwenyewe kwa sababu yeye hayupo. Miezi 6, 8, yani kitu cha kawaida. Hapatikani kabisa. Hayupo ulimwenguni kwa maisha ya baba atarudi a. Kwa hiyo nikaona mbona mimi niko na mtoto tu afu na house girl afu tunakaa nyumba kubwa, unalipa hela nyingi. Unajua unazungumzia Sinza kipindi kile kile. Sinza imechangamka na ukikaa Sinza unaonekana uko vizuri. Of course mwana alikuwa vizuri pia. Yuko vizuri. Kwa hiyo nikaona hii hela nyingi sana tumetupa hapa. Na kwa sababu ipo kwa nini mimi si nisiende kuchill nyumbani? Mwamba akija hata zile kulipia hoteli hata kama ni siku 5 6 is fine, kwa sababu haiwezi kuwa sawa na hela unaolipa kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo tulibishana bishana, lakini mwisho wa siku mimi nikaamua tu sababu haupo, mimi nikatoa vitu nikapeleka home. Home kuna ghetto tu fresh nzuri. Nikachill pale. Nikaa nimekaa, yeye yuko zake safari, kwa hivyo nikampa details kwamba nimehama, japokuwa ilikuwa ni vurugu mechi, lakini at the end of the day akaja akaelewa. Kwa hiyo akawa akija, kwa kipindi kile alikuja nakumbuka miezi 5 baada ya mimi kuhama.
ambapo nilikuwa nakaa. Kwa hiyo akaja akafika tu home katusalimia fresh, lakini hakuchill kulala nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ikabidi ni move naye. Kwa hiyo tukaenda nani tuka chill fresh siku ya kwanza, ya pili. Mwisho wa siku unaona kama you are not comfortable. Unajua kwa hoteli ni hoteli tu. Unakuwa kuna comfortability fulani inakuwa haipo, unatamani kufanya kitu fulani kiko nyumbani, wewe uko zako hivi inakuwa sio. Kwa hiyo siku tukaja naye, nikaja naye home. Home sasa kuna niko na brother. Brother mtu wa mitungi kidogo ambaye katika maisha yake ya kawaida, mimi nyumbani sina baba sina mama. Kwa hiyo nina kaka, dada na mdogo. Yaani na madogo zangu wawili. Lakini sasa kwetu sisi wanaume wako watatu, wasichana watatu. Dadangu mmoja alikuwa tayari kasha hayupo. Kwa hiyo niko na dada mmoja na wadogo zangu wawili na brother. Kwa hiyo akawa anajifeel kwamba mimi naendaje kwako mashemeji, umeelewa zile. Kwa hiyo siku akaja pale, ndugu zangu kidogo vyombo vinapiga vizuri, wanapiga fresh. Kwa hiyo jamaa wakawa wamekaa, tumekaa tu ile kaja kusalimia, tumepiga story pale, akaagiza vyombo, wakanywa sana. Unajua zile wamekunywa mpaka saa 6 fulani hivi. Sasa brother anamwambia, unaenda wapi washem? Inabidi ulale. Ah, hamna. Si una, yani brother ndo kachangia. Momba. Inabidi ulale. Haiwezekani sasa usiku unaenda wapi? Hamna, sababu hivyo. Ghetto kweli lipo na mimi niko fresh, niko mwenyewe. Kwa hiyo brother akachill. Unajua akachill siku ya kwanza pale, asubuhi unaamka breakfast unapiga fresh fresh. Kama jioni yake akaamsha tena zigo kama la jana, akapiga tena kasi.
Shughuli ikaendelea.
Chini ikaendelea, ona kaona mbona kizazi tu.
Hapo maisha kaanzia hapo.
Maisha yakaanzia hapo, kwa akawa yani hayuko free, lakini yeye familia ishamuelewa, kwa hiyo akachill.
Lakini kwa sababu familia imemuelewa.
Kwa hiyo basi akawa akienda kirudi ana chill home, yani ikawa tena ndio imepitiliza. Kwa hiyo akawa haipo tena ile swala la ku njoo sehemu fulani ya zile, akawa zimekatika. Kwa hiyo akawa na chill home nini. Kwa hiyo sasa mimi kwenye akili yangu, kwa sababu bado nilikuwa na demand ile hela ya kodi ilikuwa inatakiwa itoke kwa sababu inatakiwa ilipwe. Umeelewa? Kwa hiyo akawa akileta ile hela ya kodi, sisi ndo tunazuia sasa. Bwana mimi nimeanza kuchimba kufyatua matofali nyumbani kwetu. Kwetu ya. Kwa hiyo nikaita dogo pale mtaani, kachimba shimo, simenti mifuko mingapi, fyatua mifuko kadhaa pale, matofali nayaona. Mdogo wangu, wadogo zangu asubuhi wanaamka wanamwagilizia. Wanamwagilizia.
Pale nyumba hii hapa ambayo tuko.
Nyumba hii hapa, tofali nimezichimbia nyumbani kwetu yani kabisa yani msingi wote.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka gani sasa hapo? Hapo okay, kitambo.
Miaka 6 nyuma saba.
Hapo uchaguzi hujaingia. Yaani sijazunguka bado. Nimeanza kujenga ilikuwa nafikiri 2010 na ngapi? 13 nafikiri. 13 kidogo kamsingi fulani kanapigwa na nani mvua, kanaweka kama ukungu fulani hivi, kija tunapia hivyo. Nasogea. Kwa hiyo ilivyokuja ile jambo jingine ndio ikawa kama limenisaidia, lakini nakumbuka mpaka nafika 2015 mimi nilikuwa nishasimamisha nyumba, ila tu ile manjonjo ya nyumba ndo hayapo.
Safi sana. Hongera sana bana.
Nashukuru sana.
Hapa panaitwaje hivi?
Huku bwana panaitwa Kifuru, ila Kifuru lakini Kinyerezi fulani mbele Kifuru ndo hii hapa.
Sawa. Kwenye upande wa wasanii, wasanii gani ambao huwaga unafurahia kufanya nao kazi? Hebu wape leo shout out bana, wakiwa wako hai kabisa. Hata kama hawako hai.
No, washikaji zangu mimi wasanii kikweli kweli katika maisha yangu ya kawaida. Sijui kama kuna msanii wananichukia, I don't know, lakini mi ni watu, yani apart from kufanya nao kazi, ni washikaji ambao tunawasiliana sana, ni family sana. Mimi nakumbuka nilifanyaga birthday hapa, sikumwalika mtu. Fanya tu birthday nilialika watu watatu wanne, lakini ilitokea nyomi hapa. Na unazungumzia kitambo hiyo, walikuja wasanii wengi sana. Wanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile love. Tuna ule urafiki na undugu apart from kuwa kazini. Kwa mimi kikweli kweli wasanii wote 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 nawakubali na wanajua kabisa, yani nawapenda kabisa for, yani kwa mapenzi ya ukweli kabisa ya kazi. Siwezi kumention moja moja, yani wote wako fresh. Kwenye kazi kuna kuzinguana mbili tatu zipo, kuna watu wanasumbua kidogo, lakini ndo kazi. Hatuwezi kuwa sawa kwenye kila level. Yeah.
Na wao wakitambue Ray akiwa nyumbani anakuwa mtu wa namna gani? Kwa sababu leo tumekuja nyumbani, hebu waambie unapokuwa nyumbani unakuwa mtu wa namna gani hasa ukiamka asubuhi, hapo una mchongo wote wa kwenda mjini hivi.
Mimi nikiwa nyumbani nakuwa kama nakuwa maza.
Nakuwa wife kabisa, yani nakuwa mdada fulani hivi. Naamka asubuhi, namchia kidogo kwa sababu kuna muda ambao nakuwa niko narudi usiku labda kazini, sio kazi yetu, narudi usiku kwa hiyo nakuwa nimechoka. Lakini mimi mwanangu hawezi kwenda shule bila kuja kunisalimia. Kwa lazima anifuate chumbani tuongee, jana umelalaje, umekula nini, you good, you good, we pray, then anaondoka zake kwenda shule. Lakini mimi nikiwa niko mwenyewe kama hivi sina issue ya usiku, asubuhi naamka namuandaa mwenyewe. Namuandaa, nampeleka stand, anapanda gari, afu mimi nakuja nalala sasa. Napumzika mpaka muda wangu wa kazi, naenda zangu kazini. Lakini weekend mara nyingi nikiamka, mimi chumbani kwangu nafanya usafi mwenyewe. Nafagia, napanga, mimi napenda sana kupanga nguo. Kwa hiyo naweza nikatoa kabati zima, alafu naanza kupanga tena. Kwa hiyo mimi nguo zangu hata nikiwa safarini, mara nyingi unaweza ukafanya kama vile mafiesta, mnakaa miezi miwili mitatu mkoa. Kwa hiyo huwezi kwenda na nguo za miezi mitatu. Unaondoka tu na nguo labda za wiki mbili, alafu watu wakiwa wanarudi da, nawapa nguo zangu, wanarudi nazo. Alafu anayekuja anakuja na begi jingine. Kwa hiyo mimi sababu sinazijua, kwa hiyo mimi ni simu tu moja upande wa kushoto kwenye t-shirt ya 7 namuelekeza dada. Yaani nazijua kabisa yani. Kwa hiyo nimetenganisha kabisa yani. Kwa hiyo napenda kupanga. Kwa hiyo inanisaidia kwa sababu ya hizi kazi zangu pia ninavyofanya inanirahisishia vitu vingi. Kwa hiyo nikiwa nyumbani napenda kupanga, napenda kufanya usafi, yani sipendi mchanga ndani kabisa. Sipendi mchanga, napenda kusafisha sana. Na mara nyingi dogo labda nachukua naye time kidogo, napiga naye story, namsikiliza, anayoyapitia. Unajua mtoto wangu mimi anaongea sana. Yaani mdogo anaongea. Anaongea sana. Kwa hata nikiwa ananiongelesha, akiwa anacheza simu, anaweza akaniambia, you know what mommy? You don't concentrate. I'm talking to you but you are looking kwenye simu yako muda wote. Yaani ni mtu ambaye kwa hiyo najikuta akianza kunionyesha tu niweke simu pembeni, nimsikilize ili nisimkwaze. Kwa hiyo ya nakuwa mama yani mara moja moja naingia jikoni kidogo naamsha.
Msosi gani hasa unapenda?
Mimi kiukweli napenda kukaanga kaanga. Labda kukaanga kaanga na malost lost hivi kidogo, ma spaghetti spaghetti yale, ma nini yani makaroni ndio mambo yangu. Napenda kupika sana vitu vya design hiyo.
Na kwenye maisha mengine watu wanakuona labda umefanikiwa sana. Gari ngapi ambazo unazimiliki ambazo tofauti na zile ambazo tunazijua? Sasa inaweza kuwa labda una gari 5, 6, kumbe ni zaidi ya hapo ama si zaidi ya hapo, ni labda unaendeshaga tu.
Mimi na gari mbili tu jamani, gari mbili tu. Maisha yangu nimemiliki gari 4 mpaka sasa, lakini ninazomiliki kwa sasa hivi ni 2. Si unajua unavunja. Unatoa huku unapanda kidogo hivyo ya.
Na baba watoto wako ni mnaishi naye moja kwa moja ama ni mtu ambaye wa safari? Sababu niliwahi kusikia pia ni mtu wa safari.
Mimi niko kwenye long relationship, long distance relationship. Baba watoto wangu yeye anaishi Dubai. Kwa hiyo hivyo yani tunawasiliana tu kwa simu na nini.
Kuonana
Inatokea anakujaga likizo mara moja moja.
ambapo inaweza ikachukua kwa muda gani kwa mwaka, ndani ya mwaka?
Yeah, inachukua muda. Sometimes kuna muda inachukua mwaka, kuna muda miaka miwili. Yeah.
Kwa mwaka mzima unakaa mwenyewe ndani ya nyumba.
Na mwaka mzima. Kama sasa hivi nazungumza nawe hapa, ana almost miaka 2.5 sasa. Hajawahi timba Tanzania. Na yeye makorona alisababisha.
Kwa nini wewe usimfuate? Wewe unamfuataga?
Namfuata akiwa sehemu ambazo zinafikika. Kama hii pote ambayo yuko wako sahihi kidogo ina ugumu. Na hizi janga la kidunia lililotokea, kwa hiyo ikawa kwao shida zaidi kutoka.
Yeye ni mtu wa kwenye maji.
Yeah, yeye ni marine engineer. Yeah.
Sasa inakuwaje wewe unaweza waje kujihandle au kuhandle situation ya kukaa miaka 2.5 bila mwenza wako?
Yaani kama ambavyo anaweza, hivi anaweza eh?
Niulize sasa. Tumuulize eti blaza unaweza?
Yaani kiukweli mi nakumbuka hata wakati ndo tunaanza kuishi pamoja ilinipa shida sana mwanzoni. Sio ilinipa shida kwa maana ya vitu vingine, ila kwa maana tu ya uwepo wa mtu. Unajua mkiwa wawili ni wawili tu. Kwa hiyo nakumbuka mi tumeanza kukubaliana kwamba sasa tunaanza kuishi pamoja. As hivyo. Yaani nimeingia ndani kwake leo, kesho yake napigiwa simu anasafiri. Yaani nilivuruga sana. Alafu kusafiri kwenye basi nikategemea siku 3 4. Akasafiri miezi mitatu. Mitatu kwangu ilikuwa nini? Yaani nikawaza ni kwa nini sasa? Mbona kama TV kwetu sisi tunayo?
Kama kitanda mimi kwetu kipo. Kwa nini sasa nakuja nyumbani kwa mtu ambapo hayupo? Yaani mnajua sasa kuna muda inatokeaga kwenye kazi zake, kuna muda anakuwa hapatikani hewani. Tunaweza kachukua wiki mbili hamjawasiliana kabisa, yani hamna mawasiliano ile complete. Kwa hiyo inavuruga, lakini kwa muda niliokaa naye nimekuta tu nimeshazoea. Yaani kukaa miezi 6, 7, 8, mwaka mzima bila kuwa naye, to me naweza kabisa. Alafu mimi kitu ambacho kinanisaidia, kazi yangu ina ma stress mengi, labda inanifanya nakimbia kimbia sana kiasi ambacho nikifika nimechoka, yani ile time najua tu tunawasiliana, lakini ile time ya kwamba eti nafikiria kitu fulani kinatakiwa kifanyike baada ya jambo fulani kidogo inanisaidia inakuwa halipo. Kama uniamini.
Unakutana na changamoto lakini yani najua kwa sababu ni mwanamke. Kwenye kazi unazoenda hizi nini, hata wasanii pia wanakuletea changamoto sometimes.
Changamoto zipo, sema kwa sababu umekutana na mtu mwenyewe, mimi mwenyewe yani mwenyewe changamoto.
Chui.
Kwa hiyo changamoto kama zime yani aziniathiri kwa namna yoyote ile. Yani mtu anaweza asinielewe, anaweza asiniamini, lakini ukweli ni kwamba mimi nakuhakikishia 100% naweza. Naweza kabisa. Yani kabisa, I can assure you, hata kama kuna proof ya kitaalamu ya kidaktari, naweza kaa na matatizo, I don't know. Lakini yani inapokuja sio kama eti inakuwa ni hizo yani sio ni unanielewa nitafunguka.
Unaweza kujicontrol yani.
Naweza kujicontrol as kuzuia kwamba hiyo jambo lisifanyike na nisilitende kabisa. Iya kabisa naweza. Na ndio maana nasema kitaalamu I don't know kama ina matatizo, lakini by the time linapokuwepo jambo lipo, jambo linatendeka vizuri tu.
Kiwango kikubwa.
Yani hatukwami.
Sawa, hilo la chui sasa hivi tunasikia pia kuna msanii anaitwa Chui Rayvanny. Sijajua ni wewe na yeye nani alitangulia kuwa na chui.
Rayvanny ni mdogo wangu, alafu Rayvanny ananitafuta. Maana kuna Ray, Ray, alafu kuna Chui, kuna Chui. Sema kizazi, unajua hata mbugani chui wako wengi, hizi kwa wako na chui mmoja.
Sema dume wewe jike.
Ndio maana inatakiwa kuwepo. Wao wapo tu machui kibao, ni fresh.
Haina noma.
Lakini na uhakika mimi nilitangulia kwa sababu mimi nakumbuka nilichukua wakati biko naitumia hilo jina, nilikuwa kuna yule chui chui cameraman. Hata kama tuko kwenye mashosho yetu, sababu kwa tunasafiri naye kwenye mafiesta.
Kichwa chui na anaitwa chui.
Ambapo watu wakawa wananiweka naye yule. Chui, unajua zile chui fulani hivi. Lakini ikatokea yeye akawa chui chui, mimi nikawa chui jike. Kwa hiyo hao machui wanakuja saizi ni fresh tu. Wanatakiwa kuwepo kwa sababu mwisho wa siku unajua kutofautisha tunataka chui gani katika hawa machui, si ndio? Yeah, kwa sababu hata simba si wako simba wengi, lakini unapotaka simba fulani unajua simba huyu anapatikana kwenye mbuga hii. Umeelewa? Kwa hiyo hata ni chui, ukimtaka chui ya design fulani anapatikana sehemu fulani, lakini kusema kwamba natakiwa ni hold jina ama nini, no, I don't think ni sawa. Chui yani na uhakika wanatakiwa kuwepo wengi. Yaani wewe video utashangaa kuna video mwingine na ni fresh yupo. Kwa hiyo ipoge tu hivyo. Na kwa mimi jina langu real naitwa Rehema. Kwa hiyo kuna Rehema wangapi? Utawazuia sio marehema? No, kwa hiyo we have to tuwe wengi tu, it's okay. It's fine. Lakini kusema Chui Entertainment, kama upande wa coordination you're talking about Chui Jike Rey Jones. When you talk about Chui msanii, you're talking about Rayvanny. When you're talking about Chui sijui nani nani, Chui Chui mpiga picha. Hivyo tunakuja kujiseparate huku juu, lakini ni chui wengi tu, it's fine.
Safi. Hongera kwanza, niliona umechaguliwa kwenye kamati ya maandalizi ya tamasha fulani la wanawake hivi, si ndio?
Yeah, kiukweli.
Ile shavu ilikuwaje?
Eh bana, shavu fulani hivi so amazing. Ni kitu unaweza kuona kama ni kitu fulani kidogo, lakini to me it's a huge. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu I know safari yangu, najua nimetoka wapi. So kufika sehemu ukawa recognized na mtu, ukatambulika sehemu fulani, yani ndio maana nasema mimi kwangu sijawahi kuangalia pesa. Nimeangalia sana na nipo kwenye kuangalia sana opportunities, nafasi. Wanasemaga upata nafasi, yani tafuta nafasi, pata nafasi. Ukitumia nafasi ndio italeta kabisa ile connection inaweza kukuletea hizo zingine. Kwa hiyo nilivyopata hiyo call ya kwamba nimeteuliwa kuwa mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya maandalizi ya Tanzanite Women Sports Festival, ilikuwa ni nzuri sana kwangu. Nilifurahi na nikajaribu kuangalia yani wameona nini kwangu mpaka nikawa mimi, kwa sababu tuko wengi, umeelewa? Yani apart from Wengi wanawake, lakini tuko wengi tunaofanya hichi ambacho mimi nakifanya, lakini why me? That means kuna kitu ambacho kwangu labda kimezidi kwa hao wengine. Kwa hiyo kwenye hilo nikasema kwamba natakiwa kuonyesha kwamba hawakukosea kufanya hichi. Yeah. Kwa hiyo nifurahi sana na nichukue nafasi hii pia kushukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini pia naibu waziri Pauline, lakini pia nimshukuru katibu mkuu Dr. Abbas Hassani. Ni watu ambao kiukweli kabisa wamekuwa wakitusaidia sana sisi vijana, wanaona kile ambacho tunakifanya na wanatusapoti kwa namna kubwa sana. So I really appreciate.
Tamasha so far kwa maandalizi yakoje na linafanyika lini tena?
Tamasha inafanyika kuanzia tarehe 16 mwezi wa 9 na inaanza siku ya tarehe 16 ambapo itakuwa ni kongamano litakalokuwa linazungumzia fursa zinazopatikana kwenye michezo. Unajua kuna elimu nyingi sana inahitajika kupatikana kwenye swala zima la michezo, hasa hususan upande wa wanawake, utumiaji wa madawa kulevya, utumiaji wa madawa kuongeza nguvu kwenye michezo, lakini tu michezo inatusaidia kufanya nini, labda kuna waliofanikiwa kupitia michezo, labda umeelewa, ni vitu vingi. Kwa hiyo kimsingi itakuwa kuna elimu inayozungumzia michezo kwa ujumla na fursa zinazopatikana. Then siku inayofuatia kutakuwa kuna michezo tarehe 17, michezo mbalimbali, ngumi, football, netball, volleyball, basketball, michezo tofauti tofauti, zaidi ya kuvuta kamba, kucheza lede, sijui mdako, sijui kukuna nazi. Michezo ni mingi yani, activities, yani unazungumzia michezo kwa ujumla wake. Itachezwa siku ya tarehe 17 na tarehe 18 ndio siku ambayo watapatikana washindi finali na kupatikana washindi wa michezo yote hiyo, then tutakuwa tutawazawadia zawadi zao. Lakini ni tamasha ambalo tunategemea litakuwa endelevu, kila mwaka kutakuwa kuna hii festival. Kwa this time wameamua kulilaunch Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa Mkapa. Pengine mwakani inaweza kufanyika Dodoma, inaweza kufanyika Mwanza, kufanyika Dar es Salaam pia, you never know. Lakini kwa kuanzia mimi ni wasii tu, na tunaposema Women Sports Festival haimaanishi kwamba ni wanawake tu wanatakiwa kuwepo. Kwenye kushiriki michezo ni wanawake, lakini kwenye kuangalia na kujumuika na kusupport na nini ni everybody anaruhusiwa kuwepo. Na hamna kiingilio, ni free. Kwa hiyo yeah.
Safi. Tumalize kwa ambaye kufahamu unamwambiaje, na anayekufahamu ila kufahamu vizuri leo unamwambiaje?
Kwa ambaye anifahamu tu mimi ni mtu mmoja very charming, mtu mmoja fresh. Sasa unanijua au najimegea matonge mengi. Nimeongea kama Lord Ice. Kwa ambaye anifahamu ajue tu mimi ni mtu mmoja niko simple sana, naingilika kwa maana ya maongezi ya kazi, na niko very flexible kushare idea na kufanya kile ambacho kitaleta impact kwenye jamii yetu. Na wasisite kwenye kila jambo, waamini kwenye wanachokifanya, wasikate tamaa. Changamoto na challenge zipo, ni namna gani tu unaichukua na kupita nayo katika mstari ulionyooka.
Kwenye kumalizia, uende ili watahoji wengine wanaokufuatilia mtandaoni, kwa nini upendi kumposti sasa shemeji yetu tumjue, lakini pia hata familia yako, kwa nini upendi sana kuiweka kwenye mitandao?
Zamani nilishawahi fanya, lakini by the time goes nikagundua kwamba mbona kama sio mchongo, kwa sababu nilichoangalia wanaopostiana wengi hawaendi. Yaani maposti mengi, mapicha picha, masale sale, nini nini nini. Lakini nikagundua kumbe mbona mchongo mbona usogei. Kwa hiyo nikaona kumbe mapenzi hayapostiki. Is here. Yaani yako ndani. Kwa hiyo when you are in, yani hata nikikuposti mara 800 au nisipokuposti, yani haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwangu mimi nikagundua kwamba njia nzuri ni kuyaishi, sio kuya, yani ni yaishi, yani sitaki kuyaonyesha. Nimegundua hayapostiki, yalipostika yote yamefeli. Yeah, trust me.
Nyama sana. Bana, mapenzi mengi yaliyopostika yamefeli kwa mujibu wa Rehema. Kweli mapenzi watakiwa uyaishi.
Hapa ni Ayo TV na leo imepiga hatua, safari imesogea mpaka nyumbani ambapo anaishi Chui Jike Rey Jons. Umemsikia na ametueleza zaidi kuhusiana na sehemu ya maisha yake. Unamuona akihang na wasanii. Yeye ni mtu ambaye ana play part kama coordinator. Ametuelezea hivyo vizuri maisha yake nyumbani. Tumepata nafasi ya kufahamu na kuona jinsi ambavyo akiishi nyumbani anakuwa ni mtu wa namna gani. Historia yake mpaka leo hii tumekuja kumshuhudia akiwa kwenye namna nzuri. Ana nyumba yake, magari mawili, afu anakaa miaka miwili wala hajamuona mume wake na hata asikii vibaya. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Video Vidox, niko na Katunzi TZA. Asante kwa time yako.